The former president urged the church to pray for the leadership of the country, saying that wrangles being witnessed are detrimental to development and the future of the country.
Kitu tu cha kufanya ni kuombea viongozi wafikiri, wategemee Mungu kwa mambo wanayoyafanya. Kwa sasa kuna kama rais anatia sahihi, si rais lazima kuwako ni mtu wa kulaumiwa au namna hiyo, lakini unakawa alafu utalaumu nani? Nusu hapa huwezi kupasua kichwa ya mtu pande nyingine na pande nyingine.
He encouraged the youth to take up leadership roles and exercise restraint in their utterances. He also cautioned against using the constitution to divide Kenyans along tribal lines.
Mara kwa mara mimi nasikia vijana wakisema tunataka kuchukua serikali. Nyinyi wa Maasai vijana, pengine mwaka huu kuna wale watainuliwa kwa daraja fulani. Wewe kijana utasema mimi nataka kujiinua mwenyewe. Lazima uinuliwe na wengine ufike kiwango hicho ndipo uweze kuplay your role.
The former president was accompanied by Internal Security Minister George Saitoti and Heritage Minister William Ole Ntimama.
Kama kiongozi, kabla hujasema kitu, pima matamshi yako itazaa nini.
I don't trust the committees of parliament that have just been given the opportunity to do the nomination or to give the names. Already in the newspaper today, they are divided. Some say, oh, we are in, sisi tuko mrengo huu, wale wengine wako mrengo, tutapata haki wapi?
They were speaking during the burial of Mzee Jonathan Ole Solitei, a prominent community elder at Olmaroroi village in Mashururu district. Dennis Okari, KTN Saturday Night Live.